Nipo na dada mkubwa wa marehemu, huyu ndio wa kwanza kwenye familia yao na nazungumza naye pia hapa. Dada, pole sana.
Asante.
Poleni sana kwa msiba. Kiukweli nafahamu mpo katika wakati mgumu sana.
Sana.
Okay. Wewe pia unakaa Singida eh?
Ndio.
Singida.
Ndio.
Taarifa za msiba kwa mara ya kwanza ulizipata ukiwa wapi na pengine nani ambaye alikupa taarifa hizi?
Taarifa nilizipata nikiwa Singida na nilikuwa nyumbani kwangu. Ilikuwa mida ya saa 11 na dakika, kwa sababu labda mpaka nichukue simu ndio nitaona ni dakika ngapi. Nikiwa nafanya shughuli zangu najipikilisha hapo, naendaga kuuza gengeni jioni. Nilipewa taarifa na mume wa marehemu. Kwa hiyo kwanza mwanzo nilianza kumpigia mimi kabla ya kupata taarifa. Nilipiga simu ilikuwa saa 10 na madakika. Nia yangu ilikuwa kumpigia kwamba nilikuwa nahitaji kumuomba niwachukue watoto kwa ajili ya likizo. Mama yake alikuwa anahitaji kupumzika kwa sababu watoto vile vinamsumbua kwa sababu wamemzoea sana. Wanakuwa wanamsumbua na analialia pia. Akasema waje kwangu kwa huu mwezi wapumzikie kule ili na yeye apate hata nafasi kidogo ya kupumua. Sasa nikawa ndo ninampigia simu ili aweze tuongee mimi na yeye ili nimuombe hao watoto. Lakini simu ile haikufanikiwa. Hakupokea. Basi mimi nikaendelea na kazi zangu, nikasema akiiona, kwa sababu kama jana yake Alhamisi mdogo wangu tuliongea naye. Na akaniambia kwamba bwana yake anajisikia sio vizuri, anaumwaumwa. Kwa hiyo nikajua labda atakuwa amepumzika kutokana na labda alivyokuwa anajisikia anaumwaumwa. Hivyo nikaendelea na kazi zangu, nafanya kazi zangu, kufika hiyo saa 11 ndio akapiga simu shemeji yangu. Alipopiga nikapokea. Mtoto wangu wa kwanza ndio aliniletea simu nikiwa naongea nikiwa jikoni. Na geuza geuza tambi zangu hapo. Kasalimiana za saizi, salama, habari nzuri. Nikamwambia, mbona sauti nzito hivyo? Akaniuliza, hapana, hamna kitu. Nikamwambia, au umelala? Mbona sauti yako nzito sana hiyo? Kama umelala saizi kwani ni usiku? Akaniambia hapana. Akaniuliza, umeongea na Mama T ambao ni marehemu? Nikamwambia hapana, sijaongea na Mama T kwa siku ya leo. Akaniambia niambie ukweli. Nikamwambia ndio ukweli ninayekuambia, kuna nini? Akaniambia kuna tatizo limetokea. Nikamwambia tatizo gani? Akaniambia inaonekana kibaka aliingia ndani kamnyonga Mama T. Nikamuuliza kamnyonga Mama T? Akaniambia ndio. Nikamwambia hapana, Mama T hajanyongwa. Kwa maana hiyo nataka kuniambia Mama T amekufa? Akaniambia ndivyo ilivyo. Nilipiga ukunga pale pale na yeye akakata simu. Nikaingia ndani nikalia we. Baadaye nikakumbuka nikasema mama yangu sijajua kama amepata hizi taarifa. Nikawatuma watoto wangu, nendeni mkanitie bajaji nje au bodaboda. Wakatoka, lakini wanafanya polepole. Nikaona mbona hao wanachelewa? Nikafuta tu machozi, nikatoka mbio, nimejifunga, nimevaa dela langu kama hivi na mtandio, nikatoka mbio, nikakimbia kutoka kwangu mpaka barabarani, sio mbali. Nikaenda nikakuta bajaji nikapanda. Nikamwambia twende nipeleke Mitunduruni, kwetu ni Mitunduruni kwa wazazi wetu. Nilivyofika pale nikamwambia nishushie labda kama maeneo kama pale. Yaani pana umbali kidogo tu kidogo kufika pale ndani nyumbani. Nilivyokaribia kufika nyumbani ikabidi nitembee ili nisionekane kwamba nilikuwa nakimbia. Yaani kwanza kabla ya kufika nyumbani nilivyoenda kupanda bajaji nikasema hebu ngoja nimpigie mdogo wangu wa kike ambao wanafuatana na marehemu. Kutoka huyo ndo marehemu. Nikampigia Esther, uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia nakuja. Alafu saa hiyo ni saa za kutoka mimi niende kazini kwangu. Akaa anauliza, huyu dada leo anasema anakuja, kuna nini saa hizi? Kabla sijafika, mtoto wangu wa kwanza akampigia mamake mdogo simu. Mama mdogo, mama kafika? Akamwambia hajafika, huku analia. Mamake mdogo akamuuliza ni nini, kuna nini? Akamwambia mama atakuja kukuambia. Nimepanda bajaji, yule mdogo wangu akanipigia, dada, Kuna nini? Nikamwambia nimekwambia nakuja. Kwa hiyo hebu acha kunisumbua, kata simu yako. Akakata. Mpaka nikafika hapo nyumbani. Nikamuuliza mama, wakiwa nikakuta sasa wamenisubiria. Pale nyumba ina uani, wamekaa karibiana mlangoni wa kuingia ndani. Wamekaa hapo na mama. Akawa ananiuliza. Nikafika hapo nikawasalimia, yani sikuonyesha dalili yoyote, lakini japo macho tayari yalishakuwa mekundu. Mama ananiangalia, kuna nini? Nikamwambia habari za hapa nzuri. Kuna nini? Nikamwambia kwani mmeongea na Mama T leo? Yule mdogo wangu akasema mimi kwa mimi sijaongea na Mama T. Nikawauliza tena, hamjaongea na Mama T kweli? Mama akasema nimetoka kuongea na Mama T ilikuwa saa 6 mchana wa leo. Nikamwambia sasa niwaambieni kitu. Mama T, Baba T kanipigia simu anasema Mama T kanyongwa eti na kibaka. Mimi ninavyojua kibaka anyongi mtu. Kibaka anakwapua vitu vinavyokuwa vimeachwa ovyo. Sio kibaka anayenyonga mtu. Mamangu alikataa, akasema hapana, mwanangu hajanyongwa, labda wewe hujasikia vizuri. Nikamwambia mama, Baba T ndo aliyenipigia simu sasa hivi sio muda mrefu. Mama T eti kafa, kanyongwa mama. Tukaanza kulia. Mama akaniambia nyamaza nyamaza, twende tuingie ndani. Uniambie vizuri. Tukaanza sasa kumpigia muhusika Baba T. Piga simu apokee, piga simu haipokelewi. Kila nikipiga simu haipokelewi. Saa zingine nikipiga haipatikani. Nikafikiria kwa haraka, ni nani ambao mtu ataweza akawa yani mwepesi akakimbia haraka akafika pale akaenda kumuona ili tupate uhakika. Mbona huyu apokei simu? Nikasema mamangu mkubwa anaishi hapa Dar es Salaam. Nikasema huyo ni mzee, kashakuwa mtu mzima, hataweza. Kuna dadangu yuko humo kwenye gari, mtoto wake wa kwanza. Nikampigia simu nikasema ngoja nimpigie mama Robert. Nikampigia akaniambia bado yuko kazini. Nikakata simu haraka huku nalia, na yeye alikuwa hata hajanielewi vizuri. Namwambia ukende dada kanyongwa, nenda kamwangalia ukende. Akasema ukende gari huku ana sasa na, huku nalia sasa, yeye hata anielewe mengine. Nikasema, nikamwambia Esther, Esther mpigie Lameki, yuko mtoto wa baba yetu mdogo. Yule ni wa kiume tena, yule ndio rahisi kufika. Esther saa hiyo akachukua simu kampigia Lameki. Kumpigia Lameki akamwambia dada, niko Ubungo, naacha kila kitu hapa hapa. Naondoka sasa hivi, nachukua bodaboda. Na kweli aliondoka kuchukua bodaboda. Baada hajafika yeye, tukampigia mdogo wetu mwingine wa kike anaitwa Pendo. Nika Esther akampigia, dada, nasikia Mama T kanyongwa, naomba uende ukamwangalie utuletee taarifa. Ili utupe taarifa tupate uhakika. Sasa huku sisi tunahangaika, tumeanza kupanga manguo ili kwa ajili ya kutaka kuondoka. Yule kweli alikatoka na yeye akawa anapiga ukunga huku anakimbia anaenda kwenye gari. Wamefika hapa, bahati mbaya wamefika wamekuta mdogo wao kashachukuliwa ndani, kashatiwa kwenye gari. Polisi. Basi sasa mimi sikuwasiliana nao tena kujua kwamba ni kweli, nikaa tu najaribu kumpigia Baba T, simu hazifanikiwi, nimpigia saa 2 kama saa 2 na yani ningekuwa nimechukua simu ndio ingekuwa rahisi zaidi kujua saa ilikuwa saa ngapi. Mshenga wao wa ndoa akanipigia simu. Saa hizi ni kwa sababu nilikuwa sina namba zake. Sasa hizi nzuri, ananitaga Daruti. Daruti, sasa hizi? Nikamwambia nzuri. Nikamwambia hebu Baba Trace naomba uniambie, wewe si Baba Trace eh? Hebu niambie kuna nini kinachoendelea huko. Ila wakati naongea na Baba Trace nilijaribu kumrekodi. Tukawa tunaongea naye. Hicho ulichoambiwa dada Ruti ni kweli, Mama T amekufa, amenyongwa. Kaambia hapana, Mama T hajanyongwa. Ni nani aliyeenda kumnyonga Mama T? Hana skendo zozote mdogo wangu. Mdogo wangu hajui kugombana. Yeye ni ndani kwake, nje. Yuko rafiki yake mmoja hapa nyuma na ndio aliyoshuhudia wa kwanza. Mjamzito, kwa sababu ni mama wa nyumbani na yeye mjinga mwenzie ndo alioruhusiwa hadi na bwanake ndo alioruhusiwa kuingia tangu ndani. Wanaweza wakaongea na akatoka akaenda kwa yule. Kazi yao ni kuwapeleka watoto shule na kurudi nyumbani. Yule ndo alikuwa wa kwanza. Nikamuuliza amenyongwa kwa kutumia nini? Akaniambia kanyongwa na mkanda wa Baba T. Moyoni nikasema hapana, sio kanyongwa.
Nikaambia hapo unavyoona mazingira yamekaaje? Akasema inaonekana kama walikuwa wanakimbizana, lakini kumbe hakukimbizana. Mtoto wake wa kwanza, kwa maelezo ya jirani anayesema, aliyekuwa wa kwanza kufika, kwa sababu walimzoea, walifika na msichana. Kwanza msichana alikuwa ameenda gengeni, ndo alitumwa na mamake, ndo yule mtu ndo akamnyonga yule dada. Aliwakuta wamekaa sebleni, mama na wale watoto wakiangalia katuni. Alivyofika anko hana shati, watoto wakaanza kumuita anko. Si unajua mtoto anamuita mtu yoyote wa kiume anamjua ni anko wake tu. Anko, anko. Viatu akavua huyo anko, shati hana. Alivyovua shati, yani hana shati, alitoka pale akawa anamuelekea kabisa mama yao. Na alivyofika alimkaba akamvunja shingo. Yule mtoto anasema nikasikia ko, akachomoa mkanda wa suruali akamvisha kwenye shingo, akawa anamvuta kumpeleka chumbani. Tayari mama yao akaa akiwa haongei saa hiyo. Yeye anawaambia watoto, watoto angalieni katuni, msije ukwe. Huyo anko wao. Sasa wale watoto wakawa wanalia. Ndiko akampeleka chumbani. Pale chumbani palikuwa kuna mlango. Alikuwa ameweka ndoo kwa ajili alikuwa anataka kwenda kufanya usafi. Lakini kwa sababu angekuwa amemburuza yale maji yangemwagika, ila inaonekana alivyofika pale mlangoni alimnyanyua. Akakwenda kumtenga bafuni, akachomoa ule mkanda aliokuwa amemnyongea wa kwake, yani aliokuwa anaonyesha kwamba alimnyongea. Akavaa suruali kwenye suruali yake labda, akachukua ule mkanda wa mume wake katungua juu kwa msumari, ndo akamvisha marehemu. Ndivyo watoto walivyokuwa wakisema. Sasa dada alivyofika, na wakati dada amefika kutoka sasa hapo alikokuwa ametumwa, watoto akawa anaingia ndani. Alipofika ndani akakuta watoto wanalia. Akamuuliza, "Ti, mbona unalia? Kuna nini?" Akasema yule anko amekuja amemvunja mama ko, afu kambeba akampeleka bafuni. Na mlango wa chumbani sio kawaida huaga achagi wazi mlango wa chumbani kwake, lakini walikuta uko wazi. Yule dada akawa anataka kuingia chumbani. Yule mtoto alimwambia hivi, usiingie chumbani, anko hajatoka ataenda kukunyonga na wewe. Ikabidi yule msichana sasa atoke, afunge milango, awachukue watoto afunge mlango hapo. Akatoka akafunga na huu mlango, akaenda kumfuata huyo dada mjamzito rafiki yake. Ndio huyo dada alipofika hapa akamwona bodaboda, akaona na hivi yeye mjamzito na ni mwanamke, nikiingia peke yangu haitawezekana. Ikabidi amuite bodaboda, akamwambia samahani bodaboda kaka, naomba kuna kitu kimenishtua hapa, naomba tuingie humu ndani tukamwangalie. Walivyoamka wakawa anaingia ndani, hawakuingia direct ndani, walianza kupita madirishani kuelekea chumbani kwake. Wanaita Mama T, kimya. Mama T, chumba cha watoto, kimya. Mwisho yule dada akasemaje, naomba kaka unisaidie tuingie ndani. Yule kaka ndo alikuwa anatangulia, yule dada anafuata nyuma, wanafuata nyuma na akiwa na watoto. Wakaingia chumba cha kwanza jikoni, afu hapa ndani ukiingia kidogo hivi ukikata mkono wako wa kulia kuna ka store. Wakachungulia wakakuta hayupo. Wanaita Mama T, hayupo. Wakaenda wakafika sebleni kuangalia Mama T, hayupo. Wakafungua bafu la kwanza, wakamchungulia, hayupo. Chumba cha watoto wakajaribu kufungua mlango, wakaona kama ni mgumu, labda hawakujaribu kusukuma kwa nguvu waone. Wakaachana nao, wakasema lakini mlango huu wa chumbani mbona aga sio desturi yake kuachaga wazi, leo imekuwaje? Akaingia, ndipo alipomkuta kakalisha yuko kashakufa. Yule kaka alichofanya tu, yeye alifanya hivi, hakumgusa. Yaani hawakugusa kitu chochote. Wakafanya tu hivi, wakahisi tayari ameshakufa. Ndio kutoka kwenda kuelezea kwa mjumbe. Mjumbe akaja hapa na watu ndo wakaanza wakawa wanapiga yowe sasa, na watu ndo wakaanza kuja, ndo mjumbe kutafuta namba za baba mwenye nyumba, ndo kupigiwa baba mwenye nyumba, ndo akaja.
Marehemu yeye alikuwa hafanyi kazi eh?
Ndio. Alikuwa anafanya kazi mwanzo kabla hajafunga ndoa, hajaolewa na huyu baba.
Sawa.
Nilikuwa naongea na baba wa marehemu akaeleza jinsi ambavyo mlikuwa mnaishi, yani mahusiano kati ya familia yenu na huyu bwana hayakuwa mazuri sana. Wewe ndio dada mkubwa wa marehemu, nataka nielewe wewe na familia hii mahusiano yenu yalikuwaje? Kwa sababu wewe ndio mkubwa, naelewa kwenye familia mahusiano yalikuwaje kati yako na familia ya mdogo wako?
Haikuwa nzuri. Huyu bwana kwanza ni binafsi. Hata simu kwetu hapigi simu, wala hawezi kuwapigia wazazi wangu. Kwanza yani kinachotuumiza mioyo, hata ilivyotokea tukio, mama yangu na baba yangu hakuwapigia simu. Mimi ndo nilienda kupeleka taarifa mpaka tunafika hapa Dar es Salaam. Ni mimi peke yangu ndo niliokuwa nimeongea naye, na huyo mshenga ndio tukawa tunaongea naye mpaka tumefika hapa. Umeona eh? Kwa hiyo tukawa tunajiuliza maswali mengi, na kati baba yake na kijana taarifa alipata, lakini hata kuwapigia wazazi wenzake kwamba tumepata na tukio kubwa kama hili, na tumlaumu mama wa kijana kwa sababu yule mama ni mgonjwa, lakini baba ni mzima mwenye afya njema. Hakuweza kuonyesha ushirikiano wowote, hata kama kweli yeye anasema kwamba yeye alichanganyikiwa. Hawezi kuchanganyikiwa zaidi ya mamake mzazi aliyemzaa. Yule alikuwa rafiki yake tu, wamekutana ukubwani. Sio rahisi, alikuwa asiweze kuwapigia wazazi wa marehemu, lakini huwezi kuamini mpaka tumefika hapa, yule kaka hakutupigia wala babake na yule, mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa hawajaongea na sisi
Mpaka muda huu.
Mpaka muda huu ninavyoongea, mama yangu wala baba yangu hakuna aliyopigiwa simu. Na hapa tulivyofika sisi tumeingia ndani wenyewe, tumelia hapo uwani peke yetu, tukajibembeleza. Hakuna kusema hata anakuja kutupokea, kusema yule labda hata yeye kusema hivi, huyu ni mama mkwe wangu, jamani naombeni mnisaidie. Hawa ni mimi kama shemeji yake alikuwa na uwezo hata kuja kunishika tukalia pamoja, lakini haikutokea. Nilikuja tu kumuona ana kasimama hapo, mimi nilimfuata, nilienda kumwangukia miguuni, nikamwambia, Baba T, umemfanya nini mdogo wangu? Naomba unisamee, naomba unisamee, uniambie mdogo wangu umemfanya nini, kwa sababu nimemlea kwa uchungu. Nimemaliza tu shule, mimi ndo nimemlea, mimi ndo nimemlea, nimnaumia. Nikamwambia Baba T, naomba uniambie umemfanya nini mdogo wangu. Hakunijibu kitu, watu walikuja kumchukua tu, yeye wakamuondoa. Na hatujaongea naye mpaka leo, mpaka hivi sasa hizi ninavyoongea hapa, hajasema kwamba tunaongea na sisi, aje akae hata na sisi. Hakuna kitu kama hicho.
Pole sana. Na ushawahi kuja labda kuwatembelea kipindi wanaishi hapa?
Mimi nimeshakuja kabla hawajafunga ndoa. Kwanza walianza kuishi tu kabla ya kufunga ndoa, ndo walipo wakawa na mtoto. Kipindi wanakaribia kufunga ndoa, mimi ndo nilikuja. Mtoto wao alikuwa bado ananyonya yule wa kwanza, akiwa na mwaka 1 na miezi 8. Ilibidi yule mtoto nije nimchukue kwa kumwachisha nyonyo ili wazazi wake waweze kufunga ndoa siku hiyo, asije akasumbua watu, kwa sababu alikuwa anakaa na mama yake. Kwa hiyo nilikuja mwezi wa 5 2018. Mwezi wa 5 nimeingia hapa usiku, kanipokea huyo shemeji yangu, ndo tulikofahamiana, kwa sababu alikuwa hatujafahamiana mimi na yeye. Kanipokea usiku, nimeingia hapa asubuhi, nikaamka kuondoka na mtoto. Kwa hiyo nilimwachisha asubuhi yule mtoto. Yule mtoto nimeenda kukaa naye miezi 2. Walivyokuja kufunga ndoa, tukaondoka kuelekea Moshi, manake kwetu tulifanya send off, ndoa tulienda kufungia Moshi. Tulivyoenda Moshi tumefunga ndoa, kwa sababu kumbe mila za Kichaga mtoto haruhusiwi kuona wazazi wake wakiwa wanafunga ndoa. Sasa sisi hatukupewa hizo taarifa, tulimpeleka yule mtoto mpaka kanisani. Yule mtoto alivyoona wazazi wake alilia sana. Kwa hiyo mimi yani sikufaidi kitu chochote wala sikuzuri, yani sikuona kitu chochote kilichoendelea kwenye ile harusi. Sana niliona tu nilienda kujisumbua na kumsumbua mtoto wangu. Nikasema ningejua ni bora ningebaki Singida na mtoto wangu. Kwa hiyo mimi nilirudi hata ukumbini, nilienda tu kuchungulia na kurudi. Nikalala na mtoto wangu. Sasa ikaonekana kwamba sasa huyu mtoto labda atakuwa naumwa, kesho yake harusi ilivyoisha, kesho yake akanifuata bwana na bwana na bibi harusi, wakatuchukua nikampeleka mtoto hospitali.
Tukarudi Jumatatu tukaelekea kuja Dar es Salaam. Ikabidi kwa sababu yule mtoto tayari alishanizoea mimi, wazazi wake alikuwa anawakataa. Ikabidi nimlete huku ili nije nimzoeshe awazoee wazazi wake niweze kumwacha.
Sawa. Nafikiri tumemsikiliza dada mkubwa wa marehemu akielezea jinsi ambavyo tukio limekuwa na ameongea kwa uchungu sana. Kwa hiyo bado tuko hapa msibani tukukuletea taarifa hizi, endelea kusalia na sisi.